Habari ya kwanza inasema zaidi ya kampuni 2300 za ndani na nje ya nchi zinatarajiwa kushiriki maonesho ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba yanayotarajiwa kuanza rasmi Julai 1. Akizungumzia maonesho hayo, kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maendeleo ya biashara nchini TanTrade, Edwin Rutageruka, amesema kampuni hizo ni kutoka nchi 30, ambapo kwa mwaka huu nchi tano za Ufaransa, Afrika Kusini, Malawi, Ujerumani na Australia zinashiriki kwa mara ya kwanza. Rutageruka amewataka wafanyabiashara wa ndani kujifunza na kubadilishana uzoefu wa taaluma na teknolojia kutoka kwa kampuni za kimataifa ili waweze kuchangia ukuaji wa sekta ya viwanda nchini.
Pata teknolojia ya kuendeleza sekta zako muhimu. Unapoongelea sekta ya kilimo, unaweza kupata teknolojia kutoka kwa wenzetu hawa ya kuweza kuangalia namna gani ya kuendeleza sekta ya kilimo. Unapoongelea sekta ya madini, unaangalia teknolojia katika kuendeleza sekta ya madini. Unapoongelea sekta kwa mfano ya mifugo, teknolojia ya kuendeleza sekta ya mifugo. Kwa hiyo tunachojifunza kwao zaidi ni kwa jinsi walivyoweza kuadvance katika upande wa teknolojia ambayo sisi bado tuko nyuma.